Mheshimiwa Rais, kwa upande wetu sisi, upande wa uwekezaji, jukumu ambalo umetupatia ni kubwa. Tunatakiwa tujenge uchumi wa nchi, na jukumu letu linafanana na yale ambayo yameelekezwa kwenye dira ya maendeleo ya taifa letu, lakini pia mpango wa miaka 5 wa maendeleo 2021, 22, 25, 26, lakini pia ilani ya uchaguzi wa CCM ambayo wewe mwenyewe ni mwenyekiti wa chama taifa, lakini pia Mheshimiwa Ramadhani Maneno yuko hapa mwenyekiti wetu ambao anatusimamia utekelezaji wa ilani. Na kwa kutimiza hayo tumefanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba tunafanikisha uwekezaji kwenye nchi yetu. Huyu ndugu yetu Bwana Ramadhani Hassan Mlanzi, kama alivyoeleza kwenye taarifa yake, alisajili huu mradi 2015. Alipitia changamoto nyingi. Na bahati nzuri mimi nikiwa mtendaji mkuu wa kituo cha uwekezaji nilipata kufanya naye kazi kuweza kumsaidia mradi huu kuweza kusimama. Kama mwekezaji wa ndani, Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie Bwana Mlanzi ni mfano wa kuigwa, na ningeomba sana Watanzania wengi tujifunze kutoka kwake, na kwamba inawezekana tukashiriki kwenye kukamata uchumi wetu wenyewe, na jambo ambalo Mheshimiwa Rais unatusisitiza kila siku, lazima tuhakikishe kwamba tunawafanikisha Watanzania pia waweze kuingia na kushiriki kwenye uwekezaji. Uwekezaji huu kama taarifa ilivyotolewa ni wa kipekee sana. Hii ni kampuni ya 4 Afrika, na katika Afrika Mashariki na Kati hakuna kampuni yoyote ambayo inafanya shughuli za namna hii. Kwa hiyo tunaenda kupata kuingia kwenye ramani ya dunia kwamba sisi ni wazalishaji wa nyaya zinazopitisha sauti, picha pamoja na mawimbi au data kama sehemu ya kufanikisha mpango wa endelevu wa kuingia kwa teknolojia kwenye eneo letu. Na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri Kundo, tunataka tuwe hub ya ICT kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kiwanda hiki ni chachu. Kwa hiyo wanapwani, wanamkuranga, mmetutoa kimasomaso na tutaendelea kufanya kazi na nyie kuhakikisha kwamba viwanda vyote ambavyo vinahitaji kuja pwani tunavileta na tunavifanikisha. Nichukue nafasi hii kwa kifupi sana kuhakikishia wawekezaji, serikali ya awamu ya 6 imejipambanua wazi kabisa. Na tangu Mheshimiwa Rais umeingia madarakani umekuwa wazi. Kwanza umesema tunataka tufungue nchi yetu. Lakini la pili, fursa zile za uwekezaji ambazo zipo tunataka kila mmoja azichangamkie. Na nina jukumu la ziada kuhakikisha kwamba ninawafanikisha Watanzania kupitia mpango wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kuweza kukamata na wao Watanzania sehemu ya uwekezaji huo. Mheshimiwa Rais, utaratibu ambao walipa kodi watauelewa. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, kodi inalipwa vizuri. Maeneo yaliyobakia ni machache sana ambayo tunaendelea kuwasiliana na wenzangu wa Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na wenzetu wa TRA kuhakikisha kwamba tunatengeneza urafiki na kuongeza utayari wa watu kulipa zile kodi. Lakini pia pale kituo cha uwekezaji tumeongeza mpango wa kupokea kero kutoka kwa wawekezaji ili tuziweze kuzishughulikia haraka sana. Na kwa kiasi kikubwa mazingira ya uwekezaji kwenye nchi yetu tumeyaboresha kupitia utekelezaji wa mpango wetu wa Blueprint. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kuhakikishia wawekezaji Tanzania ni mahali salama pa kuwekeza. Tuna fursa kwenye kila sekta, kila eneo, lakini ni nchi ambayo ina amani. Unahakikishiwa uwepo wa asset yako au rasilimali yako wakati wote. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu tuweze kuchukua mfano huu wa ndugu yetu Ramadhani Hassan Mlanzi kuweza kufanya uthubutu na kuwekeza kwenye maeneo ambayo hata hakuna mfano mwingine, kwa sababu kiwanda chake hiki Afrika Mashariki hakuna, nchi za SADC ni Afrika Kusini peke yake, na nchi za Afrika nzima ni Morocco na Misri peke yake. Kwa hiyo ameweza kuthubutu kwamba hata mimi naweza. Naomba sana ndugu zangu wa Tanzania tujiamini na tuhakikishe kwamba tunashiriki katika mpango huu wa kujenga uchumi wetu.